Maelfu kwa maelfu. Sasa hivi nimeanza kufikiri kufungua matawi kwenye vile vikundi ndani ya Hale, kwamba sasa hicho kikundi tukifikiri kwamba kianze kufikiri kwamba sasa kianze kuwa kanisa, ili wasije tena kanisani, tayari tumeshaanza mchakato ili kwamba liwe kanisa huko ndani ya mji ule ule. Na karibu tumeplani karibuni vituo vitano, vikundi vitano ambavyo vitakuwa tayari ni matawi hapo ndani ya mji ule ule wa Hale, sio nje, ndani ya mji. Bwana Yesu akuwe sifa. Mtazamo wa mbali utakusaidia, utanisaidia.
Nilitoka mahali nilipokuwepo nikaenda kuanzisha kazi mahali papya. Nikaenda nikakutana na mangumi kama mtoto, yaani kama kupigwa kama mtoto mdogo. Nikapigwa tena na mwanamke. Nimekaa hapo hakuna kanisa, nimekaa miezi 8. Hakuna hata mshirika huyu mmoja. Nikasema tu mimi nitavumilia. Nimekaa hapo. Nikaanza kanisa baada ya miezi 8 nikapata mshirika mmoja. Mwaka wa 92. Mshirika mmoja wa kwanza nikakaa naye. Nimekaa baadaye wa jamaa yangu wa dini hawa wakapata habari kwamba kuna nabii wa uongo ameingia jamani huku kwetu, kuna nabii wa uongo ameingia. Mimi nilikuwa natembea na gitaa langu naimba. Kwa sababu kuna nabii wa uongo ameingia hapa na gitaa lake. Katika kwa hali hiyo hiyo nimekaa, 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 nikapelekwa polisi na watu wa dini. Kuna nabii wa uongo ameingia hapa. Katika kuvumilia kwangu kwa muda wote huo, leo nina makanisa 11 nimeanzisha ambayo yapo mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunda la uvumilivu limenipa raha katika jambo hili. Mahali palipokuwa hamna kanisa, lakini kuna makanisa za 11 yako hapo tayari. Namtukuza Mungu kwa tunda la uvumilivu.